Kwa wewe ambaye una kila ukifungua ama ukianzisha mradi wowote, ukianzisha project yoyote, ile project ama ule mradi unakufa. Labda una site yako ambayo unajenga huwezi kumaliza ama mpaka leo imekwama na hiyo sehemu umalizi. Yaani ulishapandisha hata kama ni tofali mpaka imefikia hatua zinaanguka. Kwa wewe ambaye una kiwanja lakini umekuwa kila siku nitaenda kumwaga tu mchanga, nitaenda kumwaga tofali, ama unasubiria kwamba nikipata pesa nyingi ndo nitakwenda kumalizia hiyo sehemu yangu hivyo. Kwa wewe ambaye ukianzisha chochote tu unakufa moyo, yani unajisikia tu ile kufa moyo, ama kuna namna fulani tu kila unapotaka kufanya hilo jambo matatizo yanaibuka hapo hapo, ama matatizo yanatokea hapo hapo. Nikukaribishe sana na ukae hapa uanze kunisikiliza taratibu. Chukua kalamu yako, weka hapo notebook yako, anza kunote vile vitu vya muhimu ambavyo unakwenda kuzungumza. Kwa wewe ambaye unatutembelea hapa, karibu sana. Hapa tunajifunza jinsi ya kutumia nguvu zilizopo kwenye ulimwengu, zilizoumbwa na yule ambaye ametuumba sisi, yani muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo hatujikosei sisi, hatumkosei mtu yoyote, lakini angalizo, kama imani yako hairuhusu hiki ninachofundisha, tafadhali usiendelee kusikiliza, uache kabisa na uende ukasikilize vile ambavyo unaona ni sahihi kwako, kwa sababu ukifata huku una mashaka kwenye imani yako, ina maana mambo yataharibika vibaya mno, yani mambo yatazidi kuwa mabaya. Kwa hiyo chukua hiyo na uzingatie. Sasa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na hilo tatizo, kitu cha kwanza kabisa, tuliza mdomo wako. Yani jitahidi kubalance ile nguvu yako ya ndani. Kama unahisi una tatizo la kubalance ile nguvu yako ya ndani, basi nina mimea maalum ambayo ninaweza kukuelekeza ukachanganya ukawa unatumia kama chai na yani ukaweza kubalance yani vitu vyako vyote, yani vya kilo, yani kila kitu ambacho kinatakiwa uweze kukidhihirisha kwenye mwili ukaweza kubalance. Pia nina bangili ambayo unaweza ukavaa. Hiyo bangili pia inaweza ikakusaidia kuweza kubalance, yani kujiunganisha vizuri ile nguvu yako ya ndani na wewe mwenyewe ukawa jasiri. Kwa hiyo ile kuongea, yani kuongea zile siri zako, kuna namna fulani utakuwa unajitahidi, yani utakuwa huwezi kuzungumza bila kutafakari kwamba hiki kitu ninachokwenda kukizungumza, je, kina faida gani mimi hiki kitu kumpa huyu mtu? Ina maana kuna namna fulani utakuwa na uwezo wa kuchuja maneno. Sisi usituambie kitu chochote kile. Yani usituambie marafiki zako, sisi sijui wapenzi, sijui usituambie chochote kile. Sisi tutaona endapo tutaliona gari ili hapo tayari unalo unatembesha. Sisi tutaona umeshajenga nyumba, tutakupongeza. Sisi tutaona yani kila kitu. Kwa hiyo usituambie chochote. Chanzo cha kuzungumza hayo mambo inakuja kupelekea mipango yako inakwama, kwa sababu huwezi ukajua labda huyo mpenzi uliyemshirikisha ambaye si mtu ambaye labda ni mtu wa karibu sana ambaye unaishi naye, labda hata kwenye ndoa ni mtu wa aina gani, huwezi ukajua familia yake. Kuna watu wengine sio washirikina, ila kulingana tu na zile nafsi ambazo wameshazibeba ndani yao, anaweza kazungumza neno lolote, jambo lako wewe lisitimie. Angalia marafiki zako, angalia watu wa karibu yako wewe ambao wamekuzunguka kwenye maisha yako. Ni yupi ambaye ukizungumza naye mambo yako yanaenda na ni yupi ambaye ukizungumza naye mambo hayaendi? Kuna watu wengine ukianza tu kushirikiana naye, kitendo tu cha kuwa naye karibu, mambo yako yote yanaharibika, hakuna jambo linaenda. Kitu kingine ambacho waga kinaua kabisa vitu ni ngono, hasa wale ambao waga wanapendaga kujiita viwembe. Hiyo sehemu yako ya siri ni takatifu, huwa mara nyingi sana inajiunganisha na nafsi za mbalimbali, nafsi za laana. Kama mtu umelala naye uko na laana kwa wajengage wafanye, kuna namna fulani unaweza kujikuta huko katika vifungo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo basi, nimeongea maneno mengi sana, lakini hapa nataka nikuelekeze kwa wewe ambaye unataka kuanzisha mradi, kwa wewe ambaye tayari ulishaanzisha mradi na umegoma, kitu ambacho unatakiwa kufanya, kitu cha kwanza kabisa, kwa wewe uliyenunua labda umenunua kiwanja, kwa wewe ambaye tayari mradi wako umeisha katikati, tafuta nazi kama hiyo unaiona hapo ambayo ina macho matatu kama hiyo unaiona. Tafuta gamba la konokono ambalo litakuwa ni gamba safi tu. Nenda tu sehemu ya Wamasai, mara nyingi wao wanayauza hayo magamba. Ukishapata, kitu ambacho unatakiwa kufanya, kachote ule mchanga wako sehemu yako ile ambayo umeanzisha huo mradi wako, nenda kachote katikati mchanga. Utasema mimi sijui nilishamwagia sijui zege nifanye, kachimbe. Nasema hivi, kachimbe, chota ule mchanga wa katikati. Yani hakikisha tu unapata ule mchanga wa katikati. Ukishapata huo mchanga wa katikati, kitu ambacho unatakiwa kufanya, kama umesha labda fika kabisa uwezo wa, yani umeshasakafia tuseme, ila kuna baadhi ya vitu fulani vinagoma, basi chota tule mchanga ambao utakuwa nje ya nyumba yako. Usije ukasema basi mimi kitu siwezi tena kukifanya. Chota tu hata pembeni kwenye ardhi yako. Watu wanasema na ardhi zenu. Kama wewe hujui kusema na ardhi yako, utapitia changamoto nyingi sana. Unaweza usipate uzao, familia yako isieleweke, hakuna kitu kitakaa ndani mwako, vitu vitakuwa vinaharibika. Hata kama utafanikisha kujenga, lakini kuna vitu fulani utaviona haviko. Sasa hata kama Umejenga kuna mambo yaendi, chukua mchanga wako, sema na mchanga wako, sema na ardhi yako. Ukichukua ule mchanga, rudi nyumbani. Ukifika nyumbani, ule mchanga hakikisha unazungumza nao, na inatakiwa ufanye yani mazungumzo kulingana na imani yako. Kama kuna namna fulani kuna madhabahu fulani unaiamini, tumia imani yako yoyote ile. Shika ule mchanga wako na useme kwamba unabariki, yani unabariki sehemu yako, yani unaondosha, yani chochote kile, inategemeana na wewe. Kama unataka kubariki kwa ajili ya kuendeleza mradi wako, kama unataka kubariki kwa ajili ya, ama unataka kuondosha, yani kubariki kwa kutoa vitu vibaya kwenye huo mradi wako ama jengo lako, utazungumza wewe vile ambavyo unataka. Jitahidi kufanya hivyo. Kitu kingine ambacho kitafata sasa, kwanza kabisa kwa mwanaume utafanya siku 7 kubariki mchanga wako, na kwa upande wa mwanamke utafanya siku 9. Wakati mwingine unaweza kusema labda ni masharti natakiwa nifululize sijui nini, labda naweza nikapata tatizo. Wewe fanya ukijisikia, lakini hesabu kwamba nimefanya 1, nimefanya 2, 3. Muda mzuri wa kuleta maajabu makubwa huwa ni saa 9 usiku. Kwa wale wavivu basi jitahidi saa 12 mpaka saa 2 hapo asubuhi uwe umemaliza zoezi lako. Kwa hiyo utaufanyia, utamaliza siku ya 9 kwa mwanamke, siku ya 7 kwa mwanaume. Hakikisha unapata mkojo wako, na huo mkojo wako utautumia kwenda kutakasa hilo eneo lako. Kwa hiyo utachanganya pamoja na huo mchanga wako vizuri, utaweka zako kwenye kopo. Ukifika pale kwenye lile eneo utakwenda kumwaga kwa kuzunguka hilo eneo na kusema kabisa, natakasa eneo langu kwa kutumia chemchem ambazo zina chemchem za uzima ambazo zinatoka kwenye mwili wangu, na kwenda kutakasa eneo langu. Kama kuna mtu yoyote alilichafua, alipiga kijicho, alifanya kitu chochote, na kwenda kuua kila kitu katika hili eneo na kwenda kulibariki. Kama litakuwa na laana, kama litakuwa ni zungumza vile ambavyo unataka. Nataka ili eneo langu likawa hivi na hivi, likaje kuwa na wateja, likawa hivi na hivi. Takasa eneo lako kwa kulizunguka hilo eneo lako vizuri kabisa kama ambavyo nimeelekeza hapo. Ukishamaliza kufanya hivyo, sasa zoezi ambalo litafuata. Haya, hatua ambayo inafuata, tunakwenda kubariki nazi yetu, lakini pia tunakwenda kubariki gamba la konokono kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye hilo eneo ambalo tunahitaji tujenge ama tunahitaji likue. Shika nazi yako na ubariki. Sema kabisa, e Muumbaji, e Mwenyezi Mungu uliyeumba hii nazi na ukaweka maji, na hakuna mtu mwingine anayejua siri ya kuingia maji kwenye hii nazi, ni wewe peke yako unayejua, na mimi nadhani unanijua kila kitu, hakuna mtu ambaye ananijua mimi. Kwa hiyo anahitaji unipe nguvu kama ulioitumia kwenye hii nazi, mambo yangu yakapate kwenda bila mtu yoyote kujua. Yani kila mtu astaajabu ama kila mtu ashangae, asiweze kujua ni jinsi gani, asiweze kujua yani ni njia gani nimepita mpaka nimekwenda kukamilisha huu ujenzi. Navuta pesa kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kila nitakachoshika kupitia mikono yangu basi kikawe ni chenye heri. Navuta wanawake, wanaume ambao wataweza kunisaidia kukamilisha huu mradi wangu, lakini pia kuanzia leo kazi zangu zitaonekana kama wanaume, wanawake wanavyoona jua, wanavyoona mwezi, basi na mimi kazi zangu zitaonekana, ama biashara yangu itaonekana, ama huduma yangu itaonekana, na pia nitakuwa na mvuto. Kuanzia leo nina mvuto wa maajabu, kila mtu anafurahi kuniona kila ninapokwenda, na kila mtu ambaye ananifikiria mabaya kuanzia leo anifikirie mazuri ama ananifikiria mazuri. Kwa hiyo utazungumza vile unavyotaka, utazungumza vile unavyotaka. Ukishamaliza utaweka pembeni, kama utafanyia nyumbani, hata kama ni hapo hapo pia. Ukimaliza utaweka hapo chini, utashika gamba la konokono, utasema hivi: E Mwenyezi Mungu ama e Muumbaji uliyemuumba konokono na ukamwekea nyumba ambayo ndiyo ulinzi wake, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumzuru. Pindi anapotaka kumzuru, basi kuna namna fulani ataweza kujilinda katika hili gamba, na mimi nahitaji huo ulinzi katika eneo langu kwa kutumia hili gamba ambalo umeliumba wewe mwenyewe. Kwa hiyo utachukua hilo gamba na pamoja na hiyo nazi utachimba, yani utachimba pale katikati chini, utafukia hiyo nazi iangalie juu hayo macho, Na hilo gamba liangalie juu. Hakikisha unachimba shimo kubwa ambalo utakapofukia basi wale watakapoendelea na mambo mengine ya ujenzi basi yani ujenzi uendelee tu huku hivyo vitu vikiwa hapo katikati. Kama tayari umeshajenga umenyanyua, basi hakikisha unaweka sehemu ya nyumba, yani sehemu ya nyumba yako wewe ndo hakikisha unakwenda kutafuta sehemu na chimba. Kama ni shimo refu sana, unakwenda unafukia kabisa. Na hilo gamba unavyolifukia, lifukie kwa kuangalia chini, usifukie kwa kuangalia juu, lifukie kwa kuangalia chini. Na unaweza ukachukua mchanga ukadumbukiza ndani ya hilo gamba alafu ukafukia hapo chini, vifukie vyote. Ukishamaliza sasa, toka, yani sogea, yani ama unaweza ukasimama hapo hapo katikati ama ukasimama sehemu ambayo itakuwa ni sehemu ambayo unaweza kuangalia kiwanja chako chote, ama ukasimama katikati na ukaangalia upande ambao jua linatokea. Hata yote ambayo unakuwa kama ni kufukia, kuna kufanya nini, angalia upande ambao jua linatokea. Na ni vema kabisa ile zoezi ulifanye muda wa kuanzia saa 12 mpaka saa 2 hapo asubuhi, basi utapata mafanikio makubwa sana. Na unyanyue mikono yako juu, ama unyanyue mikono kwenye kwa kuangalia jua, yani viganja vyako vipige jua, na useme kabisa kwamba kila ulichozungumza, sema kila ulichozungumza kinakwenda kuwa kama wewe ambavyo umezungumza. Ukishamaliza, pulizia pumzi mara saba, chota mchanga wa eneo lako, pulizia pumzi mara saba, nyunyuzia eneo lako lote kuzunguka. Pumzi ni uhai. Wewe mwenyewe ukikosa pumzi, basi automatic maisha yako ndio yameishia hapo. Kwa hiyo unakwenda kuipa ile ardhi yako nguvu ya uhai. Kwa hiyo kwa leo niliwaletea hilo darasa. Kabla hujafanya mazoezi, epuka ngono siku 3 nyuma. Kwa hiyo ukimaliza pia ongeza mbele, usifanye ngono tena kwa muda wa siku 3. I swear utaona miujiza mikubwa sana na hilo eneo lako utalijenga. Hakikisha unachukua notebook na unaandika, yani kile ambacho wewe unakitaka. Nyumba unakuwa na ramani yake, unakuwa na picha ambayo nyumba yako imekamilika, unakuwa na bajeti yako tayari umeshaiandika kwamba inatakiwa utimize, hata kama hizo hela una wewe andika, fuatilia hiyo nyumba jinsi ilivyo, inavyokaa ndani, iangalie mara kwa mara. Unaweza ukatengeneza ubao ambao ukawa umebandika, yani umeibandika hiyo nyumba yako. Kila unapoamka unaiona tu, umeibandika mbele ya kitanda chako. Ukiamka unaiona, yani unaona kabisa, nimeingia kwenye nyumba yangu, ninafurahi, kama imepaki na gari la ndoto yako hapo nje. Fanya hivyo huku ukiendelea na shughuli yako. Nakwambia lazima ufanikishe mradi wako, nakwambia lazima ujenge mradi wako. Kitu kingine, jiambie maneno. Jiambie maneno ya ushindi. Yani napenda kujiambia maneno ya ushindi. Mimi nina pesa nyingi sana, mimi ni mzuri sana, mimi ninapendwa sana, mimi nina mwili sana, hakuna mwanaume mwanamke yote anayenichukia katika hii dunia. Mimi ninafurahisha na pia ninaonekana kama jua linavyoonekana, naonekana kama nyota zinavyoonekana, naonekana kama mawingu yanavyoonekana. Kila mtu anatamani kuwa karibu na mimi. Zungumza maneno mazuri kuhusiana na wewe, jipende, kuwa na shukurani, utaona mafanikio makubwa sana. Kama utakuwa umependa ili darasa utalike, kama una swali lolote utauliza hapo kwenye comment.